Wow, mume wangu leo umependeza mpaka umependeza tena. Ya Rabbi, ya Rabbi anipe nini tena? Maana ulipotoka na ulipofika tofauti. Umevaa kanzu umependeza, kiremba kizuri, upo vizuri, tofauti na mavazi yako uliokuwa unavaa mara ya kwanza bwana. Unajua nikwambie kitu? Mwenyezi Mungu siku zote anasemaje? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata kama uko unafanya ujinga, ukifika mwezi huu heshima na adabu ifate mkondo wake. Mambo kama hayo bwana. Ya Rabbi, nikupe nini tena? Mume wangu amebadilika kuanzia mavazi mpaka kwenye kufunga. Mwenyezi Mungu hatubariki. Na mume wangu leo nitakuandalia zawadi ipo perfect kwa ajili yako, kwa sababu jinsi ulivyopendeza, jinsi ulivyopendeza, leo tukifuturu unamalizia na kufuturu. Sijui unanielewa? Geuka basi nyuma mume wangu nikuone leo ulivyopendeza, nikupe hata kumbato kabla hatujavunja jungu. Ha! Una haya we baba, kukusifia kote kule, mimi nikafikiri unafunga, kumbe unakula. Hivi una akili wewe baba, unashinda kujishikilia? Na Ramadhani hii mwezi wa kawaida usifunge, Ramadhani nao usifunge. Hivi una akili wewe? Mimi ninajiramba najimaliza. Mwenyezi Mungu akujalie neema na amani na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ufunge mpaka mwisho. Mwenzangu ala maandazi, na maandazi hayo nimetia sumu, nikwambie. Ukifa moja kwa moja mbinguni motoni, na unakutana na Firauni. Ramadhani yote unakula hivyo, una akili ya kujiongeza? Na anakwambia tena, nikipika futari haugusi. Wanitolea macho yako, nikipika futari hugusi, hauli. Na nile cha kuahidi, kama ukila ndo unile, hauli leo urambi. Ulichokula umemaliza. Sisi tunaelewana? Una haya ovyo, toka hapa.
Kaka, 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 vipi? Mbona kama hivyo?
Saa ngapi sasa? Saa ngapi?
Ah, hiyo saa 7 no, ndugu yangu.
Saa 7?
Eh.
Kwa muda wote unaona saa 7?
Kaka, usikia zana saa 7 hii.
Ah. Bwana cha leo kikali. Kikali sana. Kikali sana.
Umesikia kaka? Unatakiwa ujitahidi.
Ndio.
Umeona eh? Bado masaa machache tu.
Nasikia kama sana. Hiyo saa ngapi?
Saa 7 hiyo.
Alafu ndo kuna sana ipi nyingine tena?
Saa 10.
Zibaki sana ngapi?
Kama mbili, saa 10 na saa 12.
Kwa hiyo tafuta saa 10.
Ila sikia, vumilia. Bado masaa kadhaa tu. Najua vya kwanza vigumu, lakini vumilia. Sawa eh?
Kweli? Tavumilia. Tavumilia. Inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitavumilia. Lakini leo bwana imenichukua kinoma sana.
Basi ndugu yangu, Mungu atakuongoza ila vumilia. Si unajua? Ah, mimi sijui kwa ninge ndani.
Basi ameisha.
Fresh lakini.
Basi utaniamsha basi.
Ah, mida yetu eh? Basi sawa.
Na mpaka saa 12.
Ah, angalia ila usilale sana saa 12 ukipitiliza.
Utaniamsha, naona kwamba niamshe.
Usijali. Ah, poa, baadaye basi kidogo.
Allahu Akbar. Ah. Ah.
Baba shom.
Baba, habari vipi?
Salama.
Salama.
Vipi? Vipi ndio saumu?
Eh?
Ndio saumu.
Kawaida.
Haya, mimi mwenyewe leo sikufunga ujue, kwa kusema ule ukweli. Kwa vile na vidonda vya tumbo huu mwezi sasa vinanisumbua.
Una vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo vinanisumbua sana.
Hiyo chai au?
Ah, hapana, juisi. Hii juisi ya matunda.
Mandazi amekolea liki.
Wapishi nao unajua wanaboresha sana sasa hivi. Wapishi wanaboresha.
Anavutia.
Kama unataka kujistandia kidogo. Haya.
Inasui eh? Inasui.
Bwana ndio hivyo.
Kwani si unasema ukizidiwa si unaweza
Ukizidiwa.
Haya si zipo.
Haya zipo naongea. Ukizidiwa unaweza kidogo.
Bwana.
Ukala ile usishibe.
Bwana mimi nakazia bwana.
Haya bwana.
Sema simwambie ndugu yangu huyo.
Kwani yote mimi mwenyewe.
Sasa hizi jamani.
Karibu. Leo hatukubahatika kufunga.
Mimi nimefunga leo.
Umefunga?
Nimefunga.
Wewe, Wewe unajifanya umefunga.
Maandazi.
Umetoka ndani umenilia maandazi yangu unaenda wapi? Na hapo hapo unakalisha sio mimi nimefunga. Umefunga saa ngapi ulipokuwa una haya? Ovyo, na ulivyokula kweli ndani ulikunywa maji? Usije ukaanguka majiani huko unaogopa umefunga. Umefunga saa ngapi? Na nilikuahidi. Ukila ndo unile. Sasa hakuna kunila, hakuna kula. Napokuambia huli. Ondoka hapo usije ukaangukia njia hapo. Ovyo, una haya. Kileba kile.
Mimi nimefunga jamani. Nimefunga.
Kumbe tuko wengi baba.
Bwana, mwezi una mtihani huu. Mwezi una mtihani sana. Maana kila mtu mwingine atakwambia nina vidonda vya tumbo, mwingine atakwambia mimi sijui naumwa hichi. Yaani mwezi huu ukifika, wagonjwa utawaona wengi.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna.
Wapi?
Unaniulizaje wapi?
Sasa ndugu yangu wewe, dada yangu Zuu, lakini nikikuangalia umevaa suruali, kichwani huko hujajistiri, na unajua kabisa huu mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, inabidi ukitoka unapoenda mabarabarani ujistiri. Dada yangu, turn around kidogo. Turn around. Dada yangu wewe vitu unavyo, yaani una vitu. Wenyewe watoto wa sasa hivi wanakuambia yani uji upo kwenye mfupa, eti mfupa. Uji upo kwenye nini? Mfuko. Yaani vitu tepwe tepwe. Yaani tako unalo. Ukipita huko utawafutulisha wenzako mapema. Vijana siku hizi sisi tunajijua, tukipita washehe wakwambia astaghfirullah. Mtoto akodolea unatoka mzigo. Mzigo inabidi uangalie mara moja, lakini sisi ushangaa mara moja tunausindikiza mpaka uchochoroni, ndo natokaje hivyo lakini.
Oyansi wewe. Usinitafute. Usinichokonoe kabisa. Kwanza wewe uoshe umeuanza lini mpaka leo mimi unipe na saa hapa? Umeanza lini uoshe wewe? Nani asiyekujua tabia zako? Umeona ubaya kwangu mimi? Nina shida gani nikitoka hivi? Kuna shida gani nikitoka hivi?
Hebu subiri kwanza. Na wewe dadangu staniwe. Mama kakuona kwanza.
Hata hajaniona, wewe ndio mwenye kielele.
Kwa kuwa mama hajakuona, wewe umetoka mwenyewe. Yaani mama angekuona wewe usingetoka hivi dada yangu. Sasa mimi nasema ukitaka nisiseme inabidi unipe buku nikae kimya. Nafunga mdomo wangu kweli tena.
Yaani wewe mwanaume mzima ovyo, wewe ndio ulichobakiza hizo kuniomba buku ndio kilichobaki. Una hata haya. Sasa nikwambie kabisa. Unaona hii safari inayotoka hii? Subiri nirudi utapata buku.
Wewe unaenda kuvunja jungu gani? Akati leo ni chungu cha pili kulikoni mwenzetu.
Sasa hiyo sio kazi yako. Mimi ndio nitajua naenda kuvunja jungu kuu au jungu la kale. Ni kazi yangu mimi hapa, hayakuhusu.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salaam. Wewe sikiliza. Yale maandazi yako.
Hey, kaka vumilia kidogo. Sio mrefu tunaenda kufuturu. Hey, nawe chungu cha kwanza ulifanya hivyo hivyo, chungu cha pili nacho naambia nikakudokolee, mimi nimeshindwa. Namwogopa mama, mama amekaa hapo.
Dada zangu wote anipende haya toka.
Na naenda kumwambia mama.
Ulako useme nitakubutua wewe.
Kumwambia.
Wewe.
Mwanangu kimya toka nilivyokutuma.
Hapana mama, nimeenda kwa Mangi sijamkuta, nimeambiwa niende baadaye.
Ah, sawa.
Eti mama, hivi Kansi ana akili kweli?
Amefanyaje?
Kansi nimemkuta hapo nje, ameniambia nije kuibia maandazi huku ndani.
Kwanza ninamtafuta. Unajua sitoka asubuhi alivyoondoka kaniibia 2000 yangu sijamuona.
Mimi ndo kaniambia hivyo.
Ila nitamalizana naye kwenye kufutari. Leo ndo atanijua kama mimi mama yake au mimi shangazi yake. Sawa mwanangu, nenda kaandae andae basi.
Haya mama.
Haya, ngoja na mimi niende hapo mara moja. Haya mwanangu. We, njoo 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 njoo. 2000 yangu iko wapi? Naongea na wewe nini?
Mama ndo mambo gani?
Mambo gani kitu gani?
Sasa mbona unanibana hivyo? Afu ujue barabarani hapo ujue watu wanapita ujue mama.
Ah, wewe ulijua kama hii barabara eh?
Mama unaniumiza usifanye hivyo.
Ah, niambie sasa hela yangu iko wapi?
Sasa bi mkubwa, tusiongelee hapa wenyewe. Watu wanapita ujue. Kwa vipi twenzetu nyumbani.
Watu unaogopa eh? Watu leo unaogopa. Na kama unaogopa tu, kwa nini umechukua 2000 yangu? Wewe hujui kama na bajeti nayo?
Sasa mimi si mwanao achukue nani sasa?
Ina maana wewe tumeagana tuzaane, tuibiane 2000 mbili, si ndio? Ila
Sasa mimi nakwambia. Unajua bi mkubwa bwana, mimi leo nimeamka mimi nahisi minyoo siku hizi wanasumbua. Umeona nikaonaje? Mimi hapa mimi siwezi kufunga. Au sio? Kwa kuwa nikaingia ndani nikaikuta shilingi 2000. Mimi nikajua wewe kabisa mama yangu mimi unanipenda. Umeniwekea kama Mama Samia. Mama Samia ni mama mwenye huruma. Ushanielewa? Kwa hiyo nikaona mama yangu huyu ni mama mwenye huruma. Umeniwekea 2000 mwanao, nikijisikia vipi siwezi kufunga. Ni ile ndo nimechukua nini mimi nikaenda yani hivyo mama, nikaenda kanunua supu ya buku na chapati pale nikaanza poza njaa yani.
Sasa nataka nikwambie hivi, mimi wewe sijakuzaa peke yako, mpaa watatu, alafu mimi sio Mama Samia, mimi Mama Ansi, nataka hela yangu. Wewe mtoto mbona una akili wewe? Wewe mtoto mbona una haya wewe? Wewe mbona una aibu? Ramadhani yote hii mwanangu, kweli mtu mzima kama wewe uniambie una minyoo? Haya ya minyoo imetokea? Unaweza kunionyesha minyoo inazaliwa wapi? Ansi, usiitibue akili yangu. Ansi, unanijua kama mimi mama wa tofauti na mama wengine. Umenielewa eh? Sasa nakwambiaje? Yaani nikisema nitusubiri muda muwafaka, mimi na wewe tutaongopeana. Ansi, nataka hela yangu. Twende.
Unanipigaje mimi mtu mzima ujue mama ujue.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna kunitetea. Yani kuna muda najaribu kubadilika, nashindwa. Hasa nifanye nini mie mwenzenu, napotea. Kila ninachofanya naona kabisa nateketea.
Na hapo bado wewe unajua kufuturu sana eh? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unashindwa kujishikilia mwanaume mzima. Hapa sasa super glue tu tutakuwekea hadi mavi ya ng'ombe, kwa sababu mwanaume kila unachokiona humu ndani lazima ule, kila kilichokupikwa humu ndani lazima ukifukie. Sasa basi, leo utake usitake, lazima utafunga. Na msikia na wale mwandazimu wako kule bondeni kule, yule Hansi, jioni nikishakula tu nikishafuturu, na yeye namfuata. Nyesi akili zenu moja, mnaambizana eh? Si mna mtindo wa kuambizana msifunge. Sasa mimi nataka niwafungishe kwa lazima. Baba unaoshindwa kujishikilia weje? Wenzako wanaume wenzako wanatafuta kwenye jua kali, wanabeba kazi ngumu, wanapanda mpaka juu ya vitu visieleweka, lakini nakufunga wanafunga. Lakini mwenzangu na mimi usiokuwa na haya, usiokuwa na aibu, kazi yako yenyewe kulala, ukiamka ufungi. La, baba, mpaka umenishinda tabia, umenishinda tabia. Nenda mwana kwenda wewe. Kwa hiyo unapoenda wewe nadhani mimi nitakosa kufuturu ovyo. Mwangalia anavyozidi kukaukia, anakula anakula, lakini kunenepa anenepi. Mwangalie mbavu zake zinavyohesabiana. Nenda mwana kwenda wewe, na unapoenda huko baba, utake usitake, leo kufunga lazima. Futari utaikuta sahani imejaa neme neme, utakula mpaka utaiacha. Lakini habari yetu kufunga usifunge na futari yangu ule, hilo sahau. Nenda huko wewe ovyo.
Mkinga, yaani mimi mpaka nimechoka. Nimepiga stori za kwanza, ile stori nikwambia kwamba mimi naenda Zanzibar imeisha. Nimekwambia stori ambayo naenda kisiwani Pemba imeisha. Nimepiga stori zote mpaka nilikwambia nilienda kupiga picha na Ronaldo nayo imeisha. Sasa hivi wewe umenikalia kimya tangu muda huo yani, au sio? Muda wa kufuturu umekaribia, bado umenikalia kimya, shida nini? Umeona? Mimi kila nikiendelea kuongea unanikalia kimya. Hizo dharau mwanangu. Wewe dharau umeanza lini wakati sio kawaida yako? Mimi najua hapa kwa muda tuliokaa tushakunywa soda hapa au ndo sijui ubaili ndugu yangu sasa hivi unaanza kukupata. Mimi sielewi shida nini? Niambie basi. Umekaa kimya kimya Mkinga, sijakuzoea hivyo. Una shida gani kaka? Niambie kama umerogwa sema, tukakutibie. Mimi waganga najua. Hem, niambie shida nini? Nimewekwa gundi mdomoni na mke wangu ili nifunge. Ah!
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna kunite.